Everyone, this is Indundi TV. Reka ndabaramutse, ndabipfuriza amahoro y'Imana bane namwe aho muva mukagera. Ndabibutsa ko ari Alan Sats aka The Real Saturday au mwembamba utakuwa unakosea kuri microphone na Joel kuri kamera bidufashijemwo. Iyi ni Indundi TV, turayaga industry gusa. Ebana, umuziki ndundi ku baririmbyi ndundi, amakuru ndundi, nico gituma yitwa Indundi TV. Nikukumbushe usicheze na adui yako, sio mtu mwema kwako. Ya nkuko twabibabwiye, iyi ni Indundi TV. Twagendeye uno munsi umuririmbyi DJ Pro Niga, umuririmbyi abica bigacika hano mu muziki ndundi. Nkuko twama turorohereza bose mu ndimi zabo. DJ Pro, nakusalimia.
Mambo vipi?
Safi kabisa, kwema.
Shwari, poa poa kabisa.
Kwa kapela nzuri tu usalimia wapenzi watazamaji wa Indundi TV.
Ni kazuri ka tabia, ni kazuri ka hisia. Pro tayari mimi nimekazimia. Napenda sana kutana nako kitani na nashindwa kuibukia sababu full majani. Yeah, it's your boy DJ Pro right here.
Kitu gani ambapo unaona DJ Pro tulikuwa tunakuzoea DJ Pro kazi yake South Africa, kwa nini sasa yuko Buja?
Buja tupo kama kusimamia familia vitu kama hizo, lakini muda wote nitatoka nirudi nyumbani kwetu kule.
Vipesi kufanya kazi nyumbani ama nje ya nchi?
Wote tu inatakiwa uelewe kitu gani unafanya.
DJ Pro, kuna beef ambapo zilikuwa zinatembea mtaani, DJ Pro na msanii mwenzake, tunaweza kusema kaka yake sababu ni mkubwa kwake, Happy Famba. Zilianzia wapi?
Zile sio bifu, ni vitu tu vilitokea, watu wakaanza, unajua mafans ndio wanatengeneza bifu, watu mmoja wanaongea hivi, wengine wanaongea hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuja kukutana na watu wote, panatokea ile ku misunderstand, watu kutoelewana.
Kikweli ngo hakuna beef kati ya DJ Pro na Happy Famba, lakini kuna ngoma ilitoka karibu hapa inaitwa Bra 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 Bra. DJ Pro, ilionekana picha ya Mr Champagne na Happy Famba, picha moja ikachaniwa, iliendekaje?
Pale nilitumia ile inaitwa kodi namba 9 ya hip hop, sababu kodi hip hop ina kodi zake. Kodi namba 9 ya hip hop inatakiwa ufanye kitu ambacho kiko live, watu wanakiona na wakielewe. Kwa hiyo nilitumia pale kwamba nilichana verse, nikamwongelea mtu fulani, niko kwenye ile picha ndio ule mtu ambaye nilimwongelea, nikamchana, nikamwonyesha kwamba na kitu kama hicho.
Palionekana video ya Emerson anaulizwa msanii ambapo hajui kuimba, hana flow, akasema Happy Famba. Na nyinyi mliongelea mwa ule mziki kwamba yeye njoo msanii hana flow, aje tena useme kodi wakati ni vitu ambapo viko hadharani?
Yeah. Kusema kweli, unajua kwenye industry kuna watu wana flow tofauti, kuna ambao wana flow hivyo, kuna ambao wana flow hivyo. So kwangu mimi kivyangu mimi nilitumia ile kauli kwamba huyu mtu simuelewi kivyangu mimi. Kuna watu ambao wanamuelewa, lakini kwangu mimi simuelewi. Yaani kwa ufupi, kwa ule pale simuweki kwenye list ya watu ambao nawakubali wala nini. Yeah.
Kivyako unaweza ukasema haelewi njia ambapo anatembelea ndani, ama anaweza kubadilisha, sijui.
Mimi sinakumbuka alifanya interview hapa akasema ni juu.
Ndio,
Alifanya interview na nyie akasema ni juu. Hapa mimi namjua ni mwanangu. Japokuwa alinikana ni mwanangu, ndio hivyo kitu ambacho si naweza nikasema kwamba arekebishe vitu fulani.
lakini inaonekana kuna base ambapo haya maneno kutupiana maneno vilitoka. Base ilianzia wapi kwanza?
Ndio hivyo, unajua muziki unataka uwe na changamoto. Muziki bila changamoto ni feki. Umeona? Kwa hiyo ndio hizo changamoto zinatakiwa ziwe, watu tunaambizana ukweli bana, kama hujui hujui. Mwanangu Happy Famba hujui, jirekebishe kitu fulani. Kijirekebisha poa bana, yeye mwanangu fulani cover mbovu, rekebisha. Akirekebisha fresh, kitu kama hicho. Kwa hiyo tunatakiwa tuambizane ukweli, tusi wanoko wala wanafiki. Tunaambizana ukweli bana, hivi na hivi na hivi fresh.
Kibinafsi Happy Famba aache muziki.
Ingekuwa vizuri sana akimbizana masuala ya show, maana naonaga masuala ya show kidogo muziki watu wachie, wanajua sisi ndio vijana tunakuja, tuko racing, tunakimbizana, unajua tunakania tufike mbali.
Ndio. Ewana, vijana wapo moto sana Indundi TV. Ewana, wabwiye ibintu biraza kwaka cyane na DJ Pro ngo Happy Famba yari yakwiriye kuja kwegera management kuko nivyabereye kwiruka inyuma ya show, ibintu nk'ivyo. DJ Pro, bra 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 ni wapi inakutoa na inakupeleka wapi?
Bla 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 nitoa sehemu fulani kanipeleka sehemu fulani, sababu ukiangalia ni video ambayo inachezwa nchi za nje, ilichezwa Kenya, ilichezwa Uganda, na mpaka sasa hivi niko nafuatilia fuatilia sehemu mbalimbali zina uko na post ya. Kwa hiyo nilipiga hatua fulani, Tofauti na zile video zangu za mwanzo, kitu kama hicho.
Nina maswali mengi lakini kuna swali ambapo linanikera moyoni. Kila TV ya nje ya nchi inakuwaga international, na kama inakuwaga international, vigezo gani unatizama kuhusu video nani TV uiite international?
No, sio kila video ya nje ya nchi ni international. Sababu ukisema yeah.
Nimesema TV.
Okay, sio kila TV ya nje ya nchi ni international. Sababu ukisema nje ya nchi, hata mtu akiwa Rwanda, Burundi TV utasema sasa ni international. Umeona? Sio hivyo. Kuna zile TV ambazo zinakuwa ziko international, zina vigezo vyake. Unaona, na kuna zile TV ambazo ni TV ni local za nchi fulani, lakini ukishikilia ni TV kubwa ambayo inaonekana na watu watu wengi wanaiona. Okay, nikupe example. Kuna TV ambazo zinakuwa ni TV. Zipo ni TV za nchi lakini hazipo kwenye satellite. Hawazioni kwenye vingamuzi. Unaona? Naweza nilikuwa niko Burundi, nikisema nataka kuona TV ya Rwanda. Nafungua tu kingamuzi fulani bana, kama ni kingamuzi gani, nachukua pale naangalia TV ya Rwanda naiona direct niko Burundi. Kwa hiyo hizo ni TV international. Usiseme eti TV eti unachukua kama vile TV ya Burundi au TV ya sehemu gani, uko South Africa, ukiwa uko Uingereza, ukiwa nikitaka kuona ile TV nashindikana sioni. Kwa hiyo sio international. TV international ile ukiwa sehemu yoyote ile uko na uwezo wa kuiona. Ndio international TV. Tuchukulie ma MTV, niko Burundi nitaiona MTV. Ndio TV international.
Ndio. Kuri bamwe televiziyo ariyo yose yo hanze y'igihugu bayita international, muragabe hapana gukora amabeza adashika. Aho ni kuba promoter bamwe bamwe. Iyo televiziyo yerekanye umuziki w'umurundi acha simbira ku radio akayita international. Attention, attention, attention. DJ Pro, nilikuwa nataka kuuliza, mwanamuziki anataka kuvuma 6 presenter naye akiwa hivi atafika wapi?
Kila siku wanasemaga mwanamuziki inabidi muelewe mtangazaji na mtangazaji amuelewe mwanamuziki. Pao kule kuheshimiana kidogo kidogo, yani kuheshimiana baadhi yao. Tatizo la kwetu hapo star, ni msanii anataka awe star na mtangazaji anataka awe star. Sasa hivi kivyangu mimi mwanangu, ukiwa mtangazaji ukitaka kujifanya star na kupotezea. Baki na utangazaji wako. Tatangaza vitu zangu kwenye Facebook, Instagram, ni watu wataona. Sasa ukitaka kujifanya ustar, ustar kitu gani? Ustar wakati mimi unanitangazia habari zangu. Fanya kazi yako kama mtangazaji, nitangazia habari zangu, fikishia watu poa, ndio ustar sasa wako huyo. Sio utaki kuvimba, unanivimbia mimi wakati mimi natoa nyimbo, hela naenda kulipia nyimbo, nafanya nini? Show watu wanakuja kuniona.
Na mapromoters wengi hapa mtaani wanazungumzia kuhusu mapromo ya wadogo zenu ambapo wangali wanaanza muziki, lakini ukienda kutizama wanasema tu, lakini hawatimizi. Ushauri gani unaweza kuwapa
Wanaongeaga tu wa promote. Unajua upcoming ni watu ambao wanasumbukaga sana. Wasanii ambao wanakuja wadogo ni watu ambao wanakaga wanatafuta njia ya kutoboa. Sasa unakutana watangazaji wetu wanasema tuwasaidie ma upcoming, tuwasaidie ma upcoming, lakini yanaishia maneno. Sio kwamba unaweza kumsaidia kumtangaza tu. Hata ile kidogo nini unamsaidia tukusukume hivi, nikupe connection hivi, bana fulani ana show, acha niangalie jinsi gani nitakupitisha hapa na nini. Hivyo. Sio ukiangalia maneno mengi, maneno mengi ya nini? Hiyo tuchaga chokaga wengine hizo.
mapresenter moja moja? Wanamjikosoe sababu hautataka kuwa kama msanii afu mfike fasi. Inabidi wewe mtangaze msanii ili afike mbali, wewe upate chako na yeye apate chake. DJ Pro, wewe ni msanii Mburundi kabisa, 100%.
Mimi ni Mburundi 100% yani. Mimi ni mzaliwa Burundi, nilizaliwa Burundi, nikulea Burundi, sema ndio hiyo tu masafari safari imetokea hapa tumeshakuwa. Lakini mimi nilizaliwa Burundi, Buyenzi pale barabara ya 10. Yeah.
Unatambua Kirundi
Kirundi nakifahamu lakini sio sana, sababu unajua sisi watoto wa Buyenzi tulizamilia sana kwa Kiswahili, tunaongea Kirundi kile kile cha watoto wa mjini kidogo kidogo, vite ni sawa, rakomeo, meze bien, wa bebe, vitu kama hivyo.
cha karibu karibu ne? Mimi nilikuwa nataka kuuliza kakitu kadogo, lakini kama unanisikia njiani pale
Niuliza mna shida.
kwa lugha ya Kirundi hapo panaitwaje?
Sasa ukishaleta hizi hapa za wanaita hizo nakumbuka somo la sita na
Umeniruhusu?
hizo hiyo itanishinda. Hizo nakumbuka walikuwa wazitaga zamani huko, eti sijui hapa panaitwa aje na hiyo itanishinda.
Manake nauma ujue
Yeah. Sisi tunaongea kile Kirundi cha watoto wa mjini.
cha njiani bite,
Vite ça va, reconnaît mais c'est bien.
lakini sava sio Kirundi.
Mafreshe. Si ndio kile cha watoto wa mjini? Ofisa mafreshe, vitu kama hivyo. Umeona?
Wapenzi watazamaji wa Indundi TV, ngo bana mu Buyenzi nta Kirundi bazi, ariko sava bebe ni ibintu bisanzwe. DJ Pro, Tunaweza tukakushukuru kwanza gisi ambapo uko mmoja mwa mastaa ambapo wanafanya iwezekanavyo ili muziki wa Burundi usonge mbele.
Bana.
Kuna maneno ambapo ya wasanii mbalimbali ambapo mtandaoni wanatupiana. Vina faida gani kwa wasanii?
Kwa njia moja vina faida na kwa njia nyingine vina faida. Ya, kuna yale maneno ambayo sometimes watu wanatupiana kwa kutaka kutengeneza kitu kizuri. Huenda kuna mmoja anaweza akatupiana maneno na mwenzake kwa kutaka kutengeneza mashabiki, kwa kutaka kutengeneza hit song ipate njia, kwa kutaka kutengeneza vitu tofauti, kwa kutaka kumshauri mwenzako, vitu kama hizo. Ni vizuri na sio vizuri. Kitu kama hicho. Naweza nikasema hivyo. Kwa upande mmoja ni vizuri na kwa upande mwingine ni vibaya.
Hauoni kama ambapo wale wadogo zenu wakiwa chini yenu wakiona yale maneno mnatupiana wanaweza kushika nao ile njia afu unakutana kuna kukosania adabu?
Sasa inabidi watu waweke ngumi, yani waweke ngumi chini. Natakiwa tu tumejiandaa ni vizuri. Kupakija kwa adabu hapa sana sana, natakiwa watu tuanze kuwapiga watu.
Kuna undugu gani ambapo kati ya DJ Pro na Mr Champagne?
Wanangu, si unajua usanii, msanii ishakuwa familia ya Black G nani na nani, ishakuwa familia, ni watu wamoja. Au tukienda zetu mashow tuko pamoja nini, ushauriana shauriana kitu kama hicho basi.
Lakini Mr Champagne mnapenda kuonekana sana mtaani mkiwa pamoja, wala nyumbani wapi sijui.
Hata Black G tunaonekana pamoja. Wengi tunaonekana pamoja, ni Kebi tunaonekana pamoja sana tu. Ya, ni ile tu tunakutanisha. Unajua kuna wale wana wanakutanishaga kushauriana, unaona watu tunakutanisha, bana vipi mambo fresh, bana tunatakiwa tufanye hivi, unaona unafikiria kitu gani, nini na nini na nini, unaona kupeana idea nini na nini, alafu angalia Champagne yuko Kibenga, mimi niko Kanyosha. Kwa hiyo inakuwa yuko facile sana kusema tukutane na tushauriane tu kitu kama hicho.
Kutoonekana kwa msanii vina maana gani? Kwa kutoonekana sana mtaani nini? Vina maana gani?
Vinasaidia kutokuharibu hadhi yako, vinasaidia msanii kumpa ile watu watamani kumuona, vinamsaidia sana kuna kuonekana sana mtaani inafanya mashabiki wa kuchoke, na kujificha sana kutokuonekana mtaani inafanya ile mashabiki wa hicho inasaidia pia.
Ngo kuboneka ko umuririmbyi gake biratuma bamubona bamwifuza batamuruha cyane. Ni kuko niho ushobora gushaka kuja muri show y'umuntu mwirirwana kwirigara, maze ngo nawe ngo ugire intege zo kuja muri show uriha amahera yiwawe ku muntu mwamana. Reka tubaze akabazo dusa nk'abasozera. DJ Pro, DJ Pro ni na top 5 hapa kidogo.
Top 5 eh?
Top 5 ya ma artists.
Pendaga hizo mimi.
Sawa. Wasanii gani ambapo ukisema wasanii watano tu unaweza ukatia kwenye show yako, unaona hawa nikiwaleta show yangu italipa?
Wa kwanza Fariaz, wa pili mimi, wa tatu Champagne, wa nne Black G, wa tano hakuna. Tayari hapo show imeisha.
Ku bantu mwumviriza cyane uko je bancanze, ndibuka batatu ba mbere ngo uwa gatanu ntawe, hari abaririmbyi bane gusa muri iyi industry y'umuziki ndondo. Ni DJ Pro, ntabwo ari Indundi TV bivuze, twe turabashikiriza gusa. DJ Pro, tuna siku nyingi nyuma ya bla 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 hatuoni muziki. Unaandaa nini?
Tuko tunaandaa kazi, naona imesimama kidogo sababu kuna kazi ambayo tulikuwa tunatakiwa tufanye na ndugu yangu Fariaz, so imeingiliana kidogo kutokana na mambo yake ya safari, amesafiri. So kwa hiyo baada ya kurudia tunaweza tukaangalia kitu gani tunafanya tumalize kazi yetu hivyo.
Wapo unasema watu watarajie kitu cha mpya kati yako na wewe na Fariaz?
Watarajie. Kuacha hata hivyo, huenda hata zingine nyingine ikaja kabla ya hiyo. So unajua tuna plani nyingi sana, kuna vimanyimbo nyimbo vingi sana.
Msanii gani DJ Pro aweza kaimba naye?
Siwezi kuimba na msanii wa bovu.
Atumtoe tu Epi Famba. Msanii mwingine ambapo sawa.
Kwamba tu sisi tunamuongelea, yani interview zangu sisi tunamuongelea sababu sio msanii.
Ni kama Famba sio msanii, hayupo.
Yeah, ule mweke pembeni ule.
Okay.
Ule ni mwandama show.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo msanii ambaye siwezi kaimba naye mimi.
Watatu tu.
Watatu siwezi kuimba nao.
Ndio.
Msanii ambaye siwezi kaimba naye mimi, msanii wa kwanza ambaye siwezi kaimba naye, msanii ambaye anaimba sana Kirundi bila kujua kama kile Kirundi inatakiwa mix vitu kusema viwe sawa.
Okay.
Yeah, yaani ukiimba sana sana hata Emery sana anaimba Kirundi lakini kule kwangu anaimba Kiswahili.
Kiswahili.
Utakuja ili watu wangu wakuelewe pia.
Ndio.
Na haya, msanii wa pili ambaye siwezi nikaimba naye, msanii wa pili
Wa pili.
Msanii mbovu.
Msanii mbovu anaonekanaje?
Kama msanii flow mbovu, beat wanakimbizana na beat tu.
Kama nani? Mmoja tu hana flow.
Msanii ambaye ana flow Burundi.
Ndio.
Wako wengi, tukiongea hapo tutawapa kiki hapo.
Au mmoja tu. Ah, sio kiki, mmoja tu.
Tusiongelee, tutawapa kiki. So unajua tena watu wanatafuta kiki, ndio watatu.
Sawa. Aha, watatu. Ndio.
Watatu mwana siwezi nikaimba naye. Msanii producer. Okay, ukiwa msanii producer tutaimba mimi na wewe hapo wapi?
Msanii producer. Kama Koli hawezi kutumikia muziki.
Tutatumika naye, tutatumika aje huko producer? Mimi nakuona kuchukulia kama producer utakuwa msanii.
Kwa nini?
Uko msanii producer iwagi, utakuwa na tamaa ya vitu vizuri, utakuja kufanya nyimbo yangu pale ukisikia ni nzuri, utaitamani, utataka kuibia vitu vingine mimi. Hapo mimi na wewe zipandi.
Kubwa DJ Pro ngo umusanii w'umuproducteur na akamaro ko gukorana nawe kuko tamaa sio nzuri kama wale ma promoters ambapo ni wasanii. Usicheze na adui yako. Hii ni Indundi TV, reka ndamushimire DJ Pro.
Nashukuru sana.
Ewa kwa kapela nzuri waage wapenzi watazamaji wa Indundi TV.
Nyimbo gani? Maana ni nyimbo nyingi hadi za kwaya, hadi nyimbo za kwaya mimi nazo.
Yoyote yoyote. Mimi mziki mzuri tu wa kuwafurahisha.
Muziki mzuri.
Ndio.
Weni wangu sina mwingine, uni kweli mimi nakupa my love. Siwezi kwenda tena kwa mwingine, bila wewe mimi siwezi pata nguvu. Wangu shughuri, sitaki makelele, penzi la mimi na wewe nataka lisonge mbele. Yeah.
Huyu ni DJ Pro, lakini kuna kitu samani sana, kuna kitu mimi kimenishangaza toka nimefika hapa sijaona pete kidoleni. Wakati wewe tunajua una mke, watoto.
Watu tunaishi kigangster bana.
Unatamanisha?
Watu tunaishi kigangster. Watu tunaishi tu hivi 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 tunavyoishi ndio hivi hivi.
Wewe usikii woga kama wewe kama msanii ukitoka nje wale madada ambapo wanashobokea wasanii watakuzingua?
Watu tunajichunga, watu tunajua jinsi gani ya kujimanage, tunajichunga wenyewe.
Havileti madhara yote.
Havileti mazoea, kujichunga ndio muhimu.
Nshuti bakundwa, iyi ni Indundi TV. Reka tubashimire cyane, mutibagira kugira subscribe, share hamwe na like. Gira ico ushikirije ku nyishu DJ Pro yagiye aratanga. Iyi ni Indundi TV, Alan aka the really Saturday na Joel kuri kamera. Cha bless.